Kama wewe ni mpenzi wa muziki wa hip hop, basi pia utakuwa unafuatilia muziki wa Swae Lee, rapa kutokea nchini Marekani. Nadhani utakuwa unafahamu style ya uimbaji wa huyu mshikaji ni style fulani ya kipekee, ana kisauti fulani kidogodogo, lakini kinakuwa kina make muziki unakuwa mzuri zaidi. Kama umesikiliza Unforgettable ambayo amefanya na French Montana, utakuwa unaelewa kitu ambacho Swae Lee anakifanyaga kwenye ngoma zake. Sasa hii ni kauli mpya ya Swae Lee kwenye tasnia ya amapiano. Sasa kupitia Twitter, Swae Lee alitweet hivi: "Wait till you all hear Swae Lee on amapiano", akiwa ameweka pia bendera ya Nigeria. Labda nadhani kwamba amapiano imetokea Nigeria, lakini amapiano ni muziki kutokea South Africa. Sasa Swae Lee anasema kwamba kupitia hii Twitter yake ameandika, subiri mpaka nyie wote msikie Swae Lee akiwa kwenye amapiano. Yaani hapa Swae Lee anamaanisha kwamba lazima atakuwa ameshafanya ngoma ya amapiano ama anajiandaa kuweza kufanya ngoma ya amapiano. Kwa hiyo mashabiki mweze tu kusubiri kumsikia yeye akifanya amapiano. Hii inamaanisha kwamba mziki wa amapiano umepenya mbali sana hadi kwenye chocho za dunia huko. Ukiangalia rapper Swae Lee kama anakubali muziki wa amapiano ama umeuelewa, basi muache tu hata watu wengine, hasa wakina Fid Q ambao wanataka kufanya ngoma na Chino Wanaman, bana muacheni Fid Q aingie hapo ndani, licha ya kwamba yeye ni msanii wa hip hop. Na by the way ngoma imeshaandaliwa, soon inaweza katoka kwa mujibu wa Chino, kwa sababu kwenye Instagram yake anasema tayari ngoma anailipua muda wowote na teaser zishaanza kutoka. Sasa kama Swae Lee ameikubali amapiano, wewe ni nani kuikataa amapiano? Niambie, unatamani kumsikia Swae Lee kwa style ambayo anaimba, akiwa anaimba amapiano inakuwa vipi? Dondosha comment yako hapo chini kama unakubaliana hili ama waachane na muziki wa amapiano kwenye upande wa hip hop. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK.